Watu wanaona kwamba inakuwa tabu huku umemsifia Diamond afu Konde Gang na inakuwa ni
Na bado nitawapa tabu sana kama na matumbo ya kuhara. Kitu ambacho wanashindwa kutafsiri kuwepo Konde Gang. Mimi sio wale ambao machawa wapuuzi wapuuzi, machawa standard 7, machawa hopeless. Mimi ni mtu ambaye ninajua ninachokizungumza, nina familia, nina brand yangu, alafu pia mtu ambaye najua kutafuta fedha. Kwa hiyo nikuja kumzungumzia Diamond, kwa nini nimchukie Diamond? Kaniibia changu, kanidhurumu, nina ugomvi naye. Kwa nini lazimishe ugomvi pasipokuwa na ugomvi? Diamond brand. Kwa hiyo Diamond ni msanii mkubwa, msanii ambaye tayari ana brand. Kwa hiyo mimi kumzungumzia Diamond siwezi kumwingia chochote, alafu pia huwezi kujua, you never know, maisha yanazunguka. Sisi watu ambao wa media, leo uko huku, kesho uko fulani, uishi kwa usawa ili kesho uipambanie riziki yako. Ndio kitu ambacho watu wanafeli. Kuna watu ambao kesho hata kutoka leo kwa Diamond hawana pa kwenda, utawaona muda watatamani kubadilisha jinsia, kwa sababu kwamba huwezi kuishi na watu wote. Mimi ni mtu ambaye naishi na watu wote. Nita show love na Harmonize kwa play party yake, nita play party kivyake, nita show love na Diamond kimpango wake, lakini sipo kumtukana Diamond, sipo kumtukana Harmonize. Anapokosea Harmonize nitamwambia, anapokosea Diamond nitamwambia, sio kumzi yake na kumtukana. Ndio tofauti wangu, na ndio maana unaona mimi nina neema kuliko watu wengine. Diamond ana brand yake. Katika watu ambao walofanya Dr. Kumbuka aweze kuishine ni Malia Migomba. Ana brand yake, ana vitu vyake anafanya, na mimi na vitu vyangu nafanya by the way. Ndio maana nikakwambia kwamba siwezi kwenda huko.
Sasa
Umesema kuna watu wakiondoka WCB watashindwa sehemu ya kwenda. Unaweza kuwataja watu?
Wapo najijua, kwa nini huwezi kuwajua? Mimi nilivyosema tu tumewajua. Kuna watu leo Diamond leo hata sema leo jamani mimi nafukusia ni hii siimbi. Kuna watu watazalilika pale. Watatamani kuvaa sidilia. Mimi nakupa hiyo.
Unaweza kuwataja?
Wengine si mnawajua. Kwani wataje ni wewe mention tu, tunawajua. Lakini mnatakiwa muishi kwa usawa. Muishi unatakiwa, mimi nawafunza wale machawa wote ambao hawana exposure. I don't know. Utajua na kufunza au nawafunza wote ambao balopolopo. Maana kuna uchawa, unatakiwa uchawi wa faida yako na ya bosi unayofanya uchawa. Una lazima uwe na nini? Sio mimi nimekuwa chawa Vunja Bei, nimefungua duka kubwa la zaidi ya milioni 70.
Ya tunaona
Sawa? Nina haki ya kumpigania nani? Vunja Bei.
Vunja Bei.
Na uwezo hata siku moja kuna mimi nimekaa nyuma Vunja Bei. Mimi na niko leo kwa Harmonize. Siwezi hata siku moja kuna mimi namfuata fuata Harmonize. Mimi naishi maisha yangu ya amani ya Roho Mtakatifu, sina Roho Mtakatifu. Kwa kuna watu leo Diamond akijamba ushuzi watoto wamesikia. Unaona vizuri eh? Diamond akisema jamani nataka njambe mpaka wasogeze watu nyuma, sogeni ni jambe. Yale ndo maisha ambayo kesho na kesho kutwa mtakuja kupata nini? Shida. Tumsapoti mtu kulingana na maslahi pia ya kwako binafsi. Unaona vizuri eh? Mimi naonea huruma sana watu wengine yani. Ukiachana vitu vyote lazima ukae na bosi umpe akili maono ya kesho kwamba bosi leo mimi nakushabikia wewe, utaniacha katika sehemu nini nzuri. Pambania ya kesho yako sio leo yako. No.
Sema brother, tunaamini wewe una kwenye muziki Bongo Flava ni msikilizaji mzuri, alafu pia unajua vitu vizuri. Naona Bwana King ameachia kitu kipya. Wewe ngoma umeionaje?
Wewe usimfananishe yule na nyimbo zenu zingine. Kwa unafikiri ile kwaya kichwa nyama? Wewe ile kaya yule wimbo wewe.
Ah, hapana.
Mnaposikia kitu anaitwa Alikiba, mwacheni, msimfananishe fananisha na vitu vingine. Mtoto watu katulia kama jabtugini. Nyinyi nini mnasaruka hapo mbwa polisi? Nitakupiga makofi. Unaposikia mtu anaitwa Alikiba, mtake lazi kwanza. Mtake lazi.
Ah, mtaka radhi.
Mtake lazi.
Alisala.
Mtake lazi. Huwezi kufananisha Kiba na makapukapu ya mashine. Wewe vipi?
Kwa ngoma ile unaionaje?
Nimekwambia jibu nalo nitakupiga kwa interview huwezi nyanyuka. Sijaribi hali ya hewa. Utaona na hata kama ukiwa muziki mzuri unapewa airtime sana, lakini pia mashabiki ndio tunapokea. Mashabiki ndio wanapokea kujua muziki mzuri au mbaya. Asa umetoa lako boko afu kuna mtu atamfurahia. Hakuna kitu ndugu yangu ninachokwambia. Mimi nawaonea huruma tena nawasikitikia sana kwa sababu mwisho wao mbaya. Mimi nakwambia hakuna kitu kibaya mimi nakuta wakuta kama hawa vielele. Hawa vibelebele kafu dola msuli, tutakuta vitu vibaya sana kwenye maisha yao. Ndio maana sisi ambao watu ambao tumetizama mbali tukamute, tukatulia, tukataka tuishi nini? Kiusawa.
Saba saba hivi umetuletea nini? Unaona
Saba saba hii nina vitu vingi sana, nina mdabuko wa Dr. Kumbuka. Watu wengi sana wanaongea Kumbuka, sijui anajichubua, sijui anafanya wanijui mimi. Sasa nimewaletea kweli vipozi vya kuwachubua yani. Humu ndani nimewachanganya maji ya betri, nimewachanganyia jiki, watakoboka mpaka wakome. Nimewaletea.
kwa kazi kazi.
Zipo hapo nawauza 50,000.
Ah, 50,000.
Wakoboke siku tatu tu umekuwa kama vile mzee wangu Mwarabu kutoka Dubai.
Kwa da mjini ambao wanateseka waje kwa Dr.
Wale vyumba vya giza wote waje waone mdabuko wa Dr.
Kumbuka.
Kumbuka huko hapo. Mdabuko na sabuni 50,000.
Asante bro, tunashukuru.
Shukrani sana.
Asante.